Usikose kusubscribe channel yetu.
C'est ça l'étape de protection de
Bon, napigia kwanza Mwenyezi Mungu aksanti kuona tunafika kwa hii niveau, parce que ennemi Rwanda na M23 balikuwa banawaza basi hivi anakamata Bukavu, kazi zote zinakufa. Mais pigia aussi mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ku campagne ya 2018 2023 surtout aliwezaka promettre que hapa salipita hapa ataacha trace, na trace njo hii route nationale numéro 5, njo hii axe ya kwanza, c'est-à-dire rond point Kavimvira mpaka kupora Kalundu, 10 km ya kwanza hii tunaanza goudronner. Tunapigia Mwenyezi Mungu aksanti, président de la République aksanti, mais tunapigia aussi mkubwa Evariste Ndayishimiye, président de la République ya Burundi, en tant qu'ami mwenye kwa anatusaidia kugombanisha hii vita, kuréussir hii, kustabiliser hapa, kutia amani na sécurité, na masociété privée burundaise benye beko anatusaidia, notamment AIS Eka iko fierté parce que mbele sasa balikuwa jenga barabara mwa nchi tukwa tu ba allemand, ba chinois, mais voilà une société locale hapa pembeni ya Burundi ilipata hii marché na inatutosha muhaya. J'en profite aussi kusema kama benye tutapatia probablement marché ya mapavés ya kujenga pavé zetu tutainaugurer bientôt mu compte ya contribution ya bapétrolier na ya province ya Sud Kivu kuacha trace hapa gizi tulipromettraka ile 650 000 dollars iko déjà ku compte ya contribution. Muko mnauza sasa, unauza pétrole banakutosha kama kitu kaloko shafika ku 650 000. Tunaona kama hizi masociété zitusaidia kujenga ile 7 km et demi ya pavé umu mu ville ya Uvira, na Fizi nako tulitia combien, 6 km mu ville ya Baraka.
6 km.
Donc ni impression ya bien kuona kama maendeleo inaweza endelea, na hii nyingine forme ya résistance ya kusema kama on ne lâche pas. Résistance haiko paka bebiko yapigana, mais résistance ni batu yote na makazi yote wanafanyika. Merci encore kunyi bote na kumukubwa wa nchi, ba député yetu bote, population yote ya Sud Kivu na nyi ba média surtout, muko très vigilant, munatumika ma condition mwa ngufu, mais muko tu munatu accompagner quelle que soit la difficulté, ku dénoncer, ku annoncer, ainsi de suite. Et donc tunafurahi sana, nous avons une très belle impression, ni journée ya mzuri sana parce que d'ici peu hii balabala itakuwa goudronnée na madémarche inafanyika hivi. Tulituma sie province ya Sud Kivu, tunatuma mission Inde, ilifanya 2 semaines, na mwenzetu vice gouverneur wangu aliconduire délégation mkubwa sana ya province kwenda kuleta bengi ba partenaire, ba bailleur de fonds benye batakuya le 29, hein, 29 septembre au 12 octobre.
Ndio.
Tulisha batumia invitation, batakuya kutengeneza hii barrage, nani, sucrerie ya Kiliba, avec à la clé kazi 3,000, 3000 postes à créer, batakuwa nalipiwa bien. Donc voilà un peu effort tutaendelea tunafanya, mais kwa kufika kwa ile il faut amani, il faut stabilité, il faut cohésion ikuwe. Ima manifestation ya pamba pamba, ville morte, ma kupiga masasi, kuarrêter kutorturer, tulikala na wazalendo, tulikala société civile, tulikala batu yote, bile biishe sasa. Tant que vita ingali, tuache kwa tujiconcentrer ku ennemi, sinon Barwandais na M23 bataweza kutuingilia mwa ile maconfusion. Tusikilizane, tuungane. Na ndio mimi namaliza kusema kama na sie tulikamata décision, tulicréer sasa kitu banaita cadre permanent de concertation pour la gestion de la crise sécuritaire au Sud Kivu. Na ile crise kusema kama ko problème entre wazalendo na population, wazalendo na armée, wazalendo na gouvernement, kama ko problème entre si société civile, wazalendo, FARDC, police, renseignement, FEC, tutakuwa na ikala pamoja kusudi kupata masolution. Na ndio tunatoka mu réunion ya kwanza ile cadre de concertation ya bazalendo bote na ba FEC na bote, mimi natoka sema, na tulidécider que kukila camion citerne yenye naingia toka nje ina wala boat inaingia kuleta carburant, tunalipishaka taxe ya province de 1000 dollars. Mwa ile 1000 dollars tutakuwa natosha mo 400 dollars kwa camion moya inaingia pembeni mwa ile cadre kusudi kwa nasaidia batoto wetu biko ku front parce que nakosa chakula na ba petit tu wazalendo biko nao kwa pata kesho. Na montant kwanza tuliremettre leo ilikuwa combien?
7200.
7200 dollars montant ya kwanza. Tunachunga ingine 100, 130 ou 182 camions, hein?
182 camions.
182 camions ingine ilishaingia na ça fait 182 000 dollars, na tutatosha mongapi ya wazalendo?
78 000 dollars.
78 000 dollars. No, nasikia ni kope ya bien. Lare ingine iko natoka.
Donc na itakuwa vile vile tu. Donc ile kiloko itakuwa natuingilia, ile inabaki ile sisa itakuwa najenga mapavés, mabarabara, mais ile 400 inasaidia batoto wetu biko na lutter kusudi mabarrières zipunguke, matracasseries na bapetits biko ku front basipa nalala njala. Asante sana.
Une question de curiosité, Excellence. Vous étiez arrivé quand ces travaux étaient déjà aux arrêts. C'est grâce à votre plaidoyer auprès du chef de l'État et auprès d'autres autorités que les travaux ont repris. Vous aviez promis à la population que les travaux reprendront et le goudron sera là. C'est pour vous un pari gagné.
Oui, absolument. Batu wanakuwa tu wanacritiquer, wanaona vyenye haviendeki, mais faut kuona aussi vyenye vinaendeka. Tulipromettraka hapa sasa tunafika tutatengeneza hii barabara itaanza. Na tulienda onana mkubwa wa nchi, sasa tulikuwa naye Kolwezi mu conférence ya ba gouverneur, ni mulomba nika-insister il faut hii barabara inaanza, kuna mwetu tudiriger pale na hii kope haianza. Akanambia no, rudia Kinshasa tuikale. Akaita ministre wa budget Aimé Boji, que je remercie au passage. Akaita ministre Doudou Fwamba finance, tukaikala shibote pamoja na bakadécider, bakadécaisser montant kwanza. Tunapigia bandugu wetu accent, mais tunapiganisha ingine montant itoke na haiko kwa hii axe tu. Tunapenda tubainformer kile axe ingine ya RN30, c'est-à-dire kutoka ku douane ya Burundi mpaka rond-point Kavimvira, ile nayo mnaona inaanza progresser, na tutapiganisha kusudi baanzie chantier moya ya ministre, baanzie pale ku douane, baanze panda na ingine anzie hapa ku rond-point ianze kia bakutanane hivi juu lare ilishatoka. Donc tuko mwa ile effort nayo. Et encore une fois merci kwa batu yote, mais comme je l'ai dit, haiko effort yetu si peke, ni effort ya équipe zote, ba députés élus nationaux, provinciaux, aba banduku yetu ya entreprise walikuwa patient, mais malgré ma difficulté saa vita mnaona habakutokaka hapa, balibakia tu wanafanya kazi. Merci beaucoup. Na ba député niisha sema société civile, gouvernement yote, bazalendo nao walisaidia ku maintenir sécurité, na nyi mulisaidia muko muna sensibiliser population, ba FARDC, batu yote. Donc la main dans la main, c'est un effort collectif ndio natufikisha kwa hii.
Usikose kusubscribe channel yetu.